Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nikusalimu kwa jina lake takatifu popote pale ulipo duniani, wewe ambaye unaitazama ZumaridiNews TV moja kwa moja kutoka Isenya Magana, Mwanza, Tanzania. Siku ya leo tupo mbele ya duka, mbele ya kanisa takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ikiwa leo ni Juni ya 27 mwaka wa 2017. Hapa nipo na watu kadhaa ambao nitabahatika kuzungumza nao kwa neema ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ambapo tutakwenda kujua waliokolewa okolewaje, walifikaje fikaje katika neema hii takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mtumishi wa Mungu, karibu. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anet.
Labda imani hii ya Mfalme Zumaridi ulifahamu mwaka gani na ushuhuda huo uliupata katika mazingira gani?
Imani ya Mfalme Zumaridi niliifahamu mwishoni mwa mwaka 2015.
Mwishoni mwa mwaka 2015. Labda kipindi unaifahamu, yani ulifahamuje fahamuje, au aliyekushuhudia au aliyekueleza alikueleza nini kuhusiana na habari njema za ufalme wa Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi?
Kwanza aliyenieleza aliniambia kwamba kuna mtumishi ana Mungu ndani yake, lakini pia akanieleza kwamba naweza nikapata huduma ya kuelezwa matatizo yangu. Kwa hiyo na mimi kupitia kwamba nitaenda nitajua chanzo cha matatizo yangu, nikakubali kuja kwenye huduma hii.
Labda kama utapenda dunia ipate kufahamu, labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kina kusumbua, labda ulikuwa na tatizo gani ambalo lilikushawishi baada ya kuambiwa kwamba kuna sehemu ukienda utaambiwa matatizo yako, ukaweza kuchukua hatua ili kusudi upate kuja matatizo yako upate kufahamu chanzo. Ina maana tatizo ulikuwa unalijua, ila tatizo lilikuwa ni chanzo, ndio haujui kwamba tatizo langu limeanzia wapi. Labda ulikuwa unasumbuliwa na nini,
Kwanza mimi nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa ndani ya mwili wangu,
kama vile magonjwa gani?
mwili kuuma, sehemu za mgongo, hata nikiamka asubuhi naamka kama vile nimepigwa au nimefanya kazi nzito, miguu kuniuma, lakini pia nilikuwa naota ndoto za kutisha. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa ni mhitimu wa chuo, nilikuwa nikihitaji kupata kazi.
Kwa hiyo matatizo yako ulikuwa ukihitaji kazi, lakini pia na magonjwa ambayo yalikuwa hapo kwenye mwili wako.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia katika ushuhuda huo ambao mtu huyo alikushuhudia akakwambia kwamba kuna sehemu, kuna mtumishi wa Mungu ukienda utayajua matatizo yako? Naamini kuambiwa tu utayajua matatizo yako labda haikutosha, labda kuna ni kitu gani sasa ambacho kilikusisimua kikakuaminisha kwamba nikiyajua yataisha?
Yule mtu kitu ambacho aliniambia mpaka kikanisisimua kikaisha, kwanza yeye mwenyewe alinipa uhakika kabisa, na alikuwa sio mtu wa maneno mengi. Kwa sababu nilimfahamu sio mtu wa maneno mengi, sio mtu wa bla bla, na akanipa uhakika kabisa. Kwa mimi wakati nakuja nikasema ngoja nikaone mwenyewe.
Siku hiyo ulipofika kwa Mfalme Zumaridi, uliposikia atukuzwe Mfalme Zumaridi na si Yesu Kristo ambaye ulikuwa ukizoea huko ambako ulikuwahi kuzunguka kusali, labda ni kitu gani ambacho yani ndani ya roho yako ulijisikia baada ya kuambiwa kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi?
Kwanza nilishtuka kwa sababu ile ni salamu ambayo nilikuwa sijawahi kusikia kokote. Hilo ni swala la kwanza. Lakini pia kwa sababu kulikuwa na darasa pale, kwa hiyo nikaelezwa kwa nini inatumika hiyo salamu ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nikapata kuelewa.
Labda ni kitu gani ambacho ulikiandika katika kumbukumbu yako ambacho huwezi kusahau katika siku hiyo ya kwanza ambayo ulikuja kufanyiwa huduma, nikimaanisha kuanzia ulipopokelewa mpaka ulipokwenda kufanyiwa huduma hiyo ambayo ulitoka nyumbani kwa umekusudia?
Kitu ambacho kilibaki kwenye kumbukumbu yangu kwa siku ya kwanza niliyopokelewa, kwanza nilipokelewa kwa ukarimu na watumishi wa Mungu, wakanifundisha, wakanielekeza. Lakini pia nilipoenda kusomewa ramani ya shida zangu, nilimshangaa sana Mungu wa Zumaridi kuelezwa mambo ambayo nilitafakari mimi ndani ya roho yangu nikiwa mjini, lakini nikaelezwa mpaka nilivyokuwa nimevaa, mpaka nilivyokuwa nimebeba mkoba na tukio zima lililokuwa likitoka. Labda tu nikwambie ndugu mtangazaji, kuna siku moja nilikuwa mjini nimebeba mkoba, ikapita gari la harusi, likawa linapiga ti ti kama harusi inavyopita. Mimi ndani ya roho nikasema, Mungu, na mimi lini? Lakini nilipofika mahali hapa na niliongea ndani ya roho yangu, nikaambiwa kwamba hicho kitu unakitamani sana, na ilikuwa siku fulani ikapita gari imebeba maharusi, ulikuwa umebeba mkoba mjini. Ulitamka hivi ndani ya roho yako. Hicho kitu kilinistaajabisha sana, na nikakubali kwamba huyu ni Mungu, ndio maana aliweza kuona kile ambacho nilizungumza ndani ya roho yangu.
Watu wengi wamekuwa wakikinza imani za Mungu wakisema kwamba kama ni kusomewa ramani au kuambiwa mambo yako kwamba hata kwa shetani inawezekana. Kwa mfano na mfano hai, kuna eneo moja huko Kigoma, watu huwa wakienda pale unaambiwa mpaka mawazo ambayo unakuwa ukiyafikiria. Licha ya kusomewa ramani na kukumbushwa hadi siku ambayo wewe ulikuwa ukitamani harusi, labda ni kitu gani kingine ambacho kilikuja kama nyongeza kikakuaminisha na kukusadikisha kwamba huyu ni Mungu sio kwa shetani?
Aha. Kitu kingine ambacho kilinisadikisha ni kwamba baada ya kukanyaga mahali hapa, baada ya muda mfupi, zile ndoto za majini mahaba na ndoto zingine mbaya zilifutika kabisa.
Pale ulipo duniani, we ambaye unaitazama ZumaridiNews TV, hapa nipo na Anet ambaye tuendelea naye kuzungumza mawili matatu. Mtumishi wa Mungu Anet, licha kwamba ulifika ukaambiwa matatizo yako, ulifika ndoto pamoja na maumivu yakatoweka, lakini ni kitu gani ambacho kinakudhihirishia kwamba hakika Mfalme Zumaridi Mungu yupo ndani yake licha ya ishara na miujiza?
Kitu ambacho mpaka sasa kinanidhihirishia kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake ni kwamba kwanza anakemea dhambi. Ni makanisa machache sana ambayo yamebakia yanakemea dhambi. Anakemea dhambi kwa nguvu kubwa. Hicho ndio ambacho mpaka sasa kinanidhihirisha kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu.
Wewe ambaye unitazama ZumaridiNews TV, hicho ndicho kitu kikubwa ambacho nilikuwa nikitarajia katika ufahamu wangu, kwa sababu ishara na miujiza popote pale zinaweza zikatendeka. Hata katika historia za kimwili zinaonesha hata wakina Mwana Marundi walikuwa wanaweza wakafanya vitu ambavyo vilikuwa vikistajabisha watu wengi, lakini je, walikuwa wanakemea dhambi? Labda ni matukio mangapi ya kukemea dhambi ambayo umewahi kuyashuhudia hapa kanisani hayawezi yakatokea tena, na hata akijirudia atajirudia kwa namna nyingine, ambayo unayakumbuka wewe, ambayo yanakusisitiza na kukuchorea ramani ya barabara ya kwenda katika ufalme wa Mungu?
Matukio kwa kweli ya kukemea dhambi siwezi kukumbuka ni mangapi, kwa sababu dhambi kwa Mfalme Zumaridi inakemewa kila itwapo leo. Kila itwapo leo anakemea dhambi, kwa sababu ili urithi ufalme wa Mungu lazima uwe katika hali ya utauwa, uwe msafi, uache matendo yote ambayo yanamchukiza Mungu.
Labda mtumishi wa Mungu Anet, kabla haujafika huku kwa Mfalme Zumaridi, naamini una ndugu, una marafiki, una jamaa na wengineo ambao sasa washakuwa ex, tunawaita washakuwa ex, ukiweka alama nyekundu. Labda ukikutana nao au ukiwasiliana nao, huwa wanachukulia vipi maamuzi yako ya kuamua kutoka kumwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo na kumwabudu Mungu katika ufalme wake mpya katika jina la Mfalme Zumaridi?
Mara nyingi watu wengi ambao hawajajua neema ya Mungu, ukiwashuhudia ili kwamba umekuja kwenye jina jipya, wanaona kama umepotea, lakini mimi naamini sijapotea.
Labda sasa baada ya kuanza kufanya, baada ya kufanyiwa huduma, umedumu hapa zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa, kutokana na muda ambao uliokolewa, katika afya yako kuna mabadiliko gani?
Kwa kweli katika afya yangu, sio katika afya tu, katika maisha kwa ujumla, kuna mabadiliko makubwa sana.
Vipi kazi ulipata
Kazi nilipata.
ambayo ulikuwa yani katika kiwango ambacho ulikuwa unakihitaji?
Ndiyo,
Kwa sasa hivi mambo ya kimwili hayana shida.
hayana shida.
Labda ni lipi la mwisho ambalo unaweza ukamwambia, pengine kuna rafiki yako anatazama kwa muda huu ambaye labda ulikuwa hujawahi kuongea naye kinagaubaga kiasi hiki, labda una lipi la kumwambia?
Ninachoweza kuambia watu ambao bado hawajaja kwenye imani ya Mfalme Zumaridi kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake, ndiye Mungu aliyewaumba wanadamu wote, aliyeumba mbingu, aliyeumba nchi, aliyeumba kila kitu tunachokiona, aliyetuumba sisi. Kwa hiyo waje kwa Mfalme Zumaridi, wasiishie kusikia maneno, waje wajionee. Nimemhakikisha kwa viwango vyote huyu ni Mungu. Kwa hiyo ninawasihi wanaoweza kutazama kipindi hiki waje wajionee wenyewe, huyu ni Mungu, hakuna chenga, hakuna bla bla, wala hakuna chochote, ila ni Mungu. Waje wao wenyewe watajionea.
Labda ni lipi ambalo unaweza ukawaambia wale ambao wamebaki kule kwa Farao ambako uliwahi kupita awali, na hususan Farao mwenyewe ambaye amewashikilia?
Mimi ninachoweza kusema kwamba waje, kwa sababu kama ni kule lile jina limeshamaliza kazi, kwa sababu hata Mungu katika kipindi chote hakuwahi kutumia jina moja, lile jina limemaliza kazi, ndio maana linaweza likatumika ovyo ovyo, labda niseme hivyo.
Lakini jina linalotenda kazi ni jina la Zumaridi. Kwa hiyo waje ili waone nguvu iliyomo ndani ya jina hili.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nimemaliza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Aneti. Sasa nakwenda kuzungumza na mtu ambaye yupo kulia kwake, ambaye atajitambulisha kwa majina yake, ambaye siku ya Jumapili ya Juni 25 mwaka wa 2017 alisimama katika madhabahu takatifu kumshukuru Mungu, yeye akiwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa wa uzao wa kwanza katika neema hii ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtumishi wa Mungu, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Christina Martin.
Labda imani hii ya kwanza, kumradhi, ongeza sauti yako, lakini pia tulikuwa napenda tujue Mfalme Zumaridi ulianza kumfahamu mwaka gani?
Mfalme Zumaridi nilianza kumfahamu mwaka 2008.
Mwaka 2008 ilikuwa sehemu gani?
Ilikuwa sehemu ya Mkolani, sehemu moja inaitwa Ibanda Mkolani.
Labda ni kipi ambacho kilisababisha wewe na yeye muweze kufahamiana?
Ndugu mtangazaji, Mfalme Zumaridi hicho kipindi sasa ndo wakati anaanza kazi, Mungu akimtumia ndani yake yale tuliona naye akiwa pale Mkolani, na sisi tulishuhudiwa kutokana na matatizo mbalimbali tuliyokuwa nayo ndani ya mwili wetu.
Labda wewe kwa upande wako kwa matatizo gani?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa na uvimbe
Uvimbe tumboni.
tumboni, alafu pia nilikuwa na tatizo la tumbo kuniuma sana, yani mwili wote haukuwa vizuri.
Labda ulijuaje kama una uvimbe tumboni?
Nilijua kwa sababu nilishawahi kwenda mahospitalini kwenda kupima na kwenda kutibiwa na kunywa dawa na natibiwa, lakini sioni faida yoyote, hata sikuona hata kitu chochote kilichonifanya niwe mzima.
Labda kwa mujibu wa ripoti ya kimwili ya madaktari walikuwa wanasema uvimbe huo umesababishwa na nini, labda ni aina gani ya uvimbe kutokana na taaluma zao za kimwili.
Wao walidai kwamba huo uvimbe ulisababishwa na kunywa dawa za kienyeji, ikakaa ndani ya mfuko, ndio maana ikatunga ikawa ni uvimbe. Ila mimi nami nikakubali kwa sababu sikujua kwa kama ilikuwa ni hivyo, kwa sababu nilijua tu ni hali ya yule dokta amesema, na mimi nikachukulia sawa
Labda ulikuwa ukitumia kweli madawa hayo ya kienyeji?
sawa. Dawa ya kienyeji nilikuwa nakunywa mchanga ili kwamba nipate mtoto, lakini sasa pia kunywa zile dawa siamini kama ilisababisha nikawa nina uvimbe,
Labda ina maana uvimbe huo ulikuwa kwenye mfuko wa uzazi.
ndivyo walivyodai madokta.
Labda ulitumia muda gani kupambana kutumia dawa za hospitali ili kusudi uvimbe huo upate kutoweka, lakini ikashindikana?
Nilitumia kama miaka 2, lakini ilishindikana, sikupata nafuu yoyote.
Baada ya kukutana na Mfalme Zumaridi mwaka wa 2008 katika eneo la Ibanda Mkolani, labda nini ambacho kiliendelea siku hiyo?
Kwa kweli hiyo siku ya kukutana na Mfalme Zumaridi tulishuhudiwa na dada mmoja kwa kuniona jinsi nilivyokuwa nimeteseka. Na mimi akanishuhudia, aliponishuhudia kweli nikaelekea mpaka kwa Mfalme Zumaridi, tukaenda kuonana na Mfalme Zumaridi, aliniombea na jinsi akaniambia kwamba uvimbe ulikuwa haukutokana na kuhusu dawa ya kienyeji, bali ule uvimbe ilikuwa ni nguvu ya giza kabisa ambayo ilikuwa nimewekewa. Sasa kama ungekuwa uvimbe tu wa kawaida, kwa nini hospitalini nimekunywa dawa miaka yote hiyo miwili, natibiwa kila sehemu naenda, lakini hamna. Kumbe ule uvimbe ulikuwa ndani ni nguvu ya giza ambayo nilikuwa nimewekewa kitu ambapo hakionekani. Hata kama ukienda hospitalini daktari atakwambia hivi, kumbe kile kitu sio cha kuhusu dokta, kile kitu kilikuwa ni nguvu za giza kabisa ambayo nilikuwa nimewekewa ili mimi nianze sasa kuhangaika ndani ya mwili wangu.
Mwaka huo 2008, nini ambacho sasa kilipata kuendelea baada ya siku ya kwanza kufanyiwa huduma, labda hadi kufikia hatua tatizo lako kuweza kuisha, liligharimu muda gani au mpaka hivi bado lipo?
Hapana, halikuchukua hata ndani ya miezi 3. Miezi 2 tu tatizo lilikuwa limetoweka kabisa, nikawa nina amani, nalala kwa amani, uvimbe haupo. Nikaenda kupima kwa madokta hao hao. Nilipoenda kupima wakasema, huu uvimbe umeenda wapi? Mbona uvimbe ulikuwepo tumboni? Kumbe ni makuu ya Mfalme Zumaridi. Kumbe napenda kuwaambia tu ndugu wote watazamaji kwamba kuna uvimbe wa kusababishwa na nguvu za giza. Kumbe mimi huu uvimbe ulikuwa ni nguvu za giza. Kwa hiyo nilipoenda kuonana na Mfalme Zumaridi mpaka leo ni mzima wa afya, na nichukua ndani ya miezi 2 nilikuwa nimepona kabisa tatizo lile, niko huru kabisa, niko safi ndani ya mwili wangu.
Labda kabla haujakutana na Mfalme Zumaridi ulikuwa haujawahi kwenda kuabudu popote au ulikuwa tu unakaa nyumbani au kuna sehemu ulikuwa unaabudu?
Nilikuwa na sehemu naabudu.
Sehemu ambako ulikuwa unaabudu palikuwa kuna kiongozi ambaye ulikuwa unaamini kwamba ndiye anayetumiwa na Mungu kwa kipindi hicho. Labda unahisi ni kwa nini yeye hakuweza kukuita au aliwahi kukuita akakwambia wewe unasumbuliwa na 1 2 3?
Nishawahi kumuuliza swali kama hilo. Nikaenda kumwambia kwamba mtumishi wa Mungu, mimi nasumbuliwa na tumbo, na uvimbe ndani ya tumbo langu.
Kwa nini hiki kitu mbona kinanisumbua sana? Wewe ni Mungu, wewe umetumwa na Mungu, kwa nini usinisaidie mimi nikapona? Kumbe nimeamini, ndugu watazamaji, hata hao watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu, usikute kwamba ndani yake hana kabisa ule uwezo wa Mungu ndani yake, basi tu ni ile njaa tu inamsumbua. Kumbe ukikutana na mtumishi wa Mungu aliyetumwa kama Mfalme Zumaridi, hakika matatizo yote yameisha. Huwezi kusaidia chochote kile. Bali aliniambia nifunge. Kwa nini mimi nifunge na kuomba? Yeye ndio anatakiwa mimi anisaidie. Kwa nini kwa Mfalme Zumaridi sikuambiwa kufunga na kuomba? Bali nilipolipeleka lile tatizo, tayari Mfalme Zumaridi aliniombea na kisha nikatoweka.
Labda tangu mwaka 2008 mpaka hivi tunazungumza ni mwaka wa 2017, takribani miaka 9 imekwisha kupita tangu umejua neema Mfalme Zumaridi. Labda kwa tofauti gani ya kiutendaji tangu mwaka 2008 mpaka sasa mwaka 2017?
Mimi naona 2008 na sasa hivi mpaka 2017, hakika Zumaridi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua yuko juu sana, na jinsi Mungu zidi anavyomtumia kila itapo leo, matendo ya makuu ya Mungu tunashuhudia, sio kama ya mwaka 2008. Haya yako tofauti, yani mfalme kainuliwa, yuko juu sana zaidi ya sana.
Lakini naamini mwaka huu 2008 mpaka sasa ni watu wengi ambao mlikuwa kwa Mfalme Zumaridi, lakini labda pengine wengine waliamua kurudi nyuma, wakaamua kurudi Misri kwa Farao ili kusudi waendelee kunywa maziwa na asali ambao wamezoea kuvipata huko, baada ya kuona pengine safari ya Kanani imekuwa ni ngumu sana. Labda una lipi la kuambia?
Napenda kuwaambia tu ndugu watazamaji wote kwamba hakika huyu mfalme ni Mungu. Mimi napenda kuwaambia hata wale wenzangu tulioko miongoni waliokata tamaa wasikate tamaa. Huyu ni Mungu kabisa na anatenda kazi mpaka leo, anazidi kutenda kazi kwa kasi ya ajabu sana. Warudi kwa Mfalme Zumaridi, matatizo yao yataisha kabisa.
Labda kutokana na utendaji wa kazi wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ukilinganisha kwamba matukio jinsi yanavyokuwa yakizidi kutokea siku hadi siku, nini ambacho unakitarajia mbele?
Kwa kweli mimi matukio yanayoendelea kuonekana kila itapo leo, kwa mbele nitarajia yani yatakuwa makubwa zaidi
Unatarajia kitu kikubwa zaidi kama vile lipi na lipi?
zaidi.
Kwa mfano, tumekuwa tukiwajulisha watu kwamba Steven Charles Kanumba pamoja na wenzake wapo katika neema hii ya Mfalme Zumaridi. Wengine wamekuwa wakiamini kwa kiasi chao, wengine wakisema ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao mmeamini neema hii ya Mfalme Zumaridi kwa muda mrefu, takribani miaka 9 imepita, nini ambacho unaweza ukaiambia dunia kuhusiana na ukweli wa jambo hili?
Mimi napenda kuwaambia tu dunia nzima wanaotutazama waamini kabisa kwamba hiki kitu ambao kuhusu kina Steve, kina Michael Jackson, wote hawa wapo kabisa. Sisi ndio washuhudiaji kabisa, tunawaona kabisa wapo, na Mungu na mbele tunapotarajia Mungu ataenda kuwatoa, wataonekana ni binadamu kama sisi, wanakula kama sisi, wanatembea kama sisi. Na endapo mbele kidogo matarajio tunayoenda kuyategemea, wataenda kuwashuhudia na kuwaona live kabisa. Muamini kabisa, yani mimi ni miaka 9 mpaka leo niko kwa Mfalme Zumaridi, yani ni kitu kabisa cha ukweli anachokiongea, wala sio uongo.
Mtumishi wa Mungu, ni kushukuru kwa kuitazama ZumaridiNews TV leo Juni ya 27 mwaka 2017, tukiwa tuko mbele tu ya kanisa la Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, katika duka la kanisa ambako watu hupata mahitaji mbalimbali ya kimwili kama vile maji, biskuti na nini, lakini kikubwa na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao mtafanikiwa kununua kitu chochote japo hata pipi kutoka katika duka hili, kwani unachokinunua kinakuwa kimebarikiwa na kinakuwa kimetakaswa na Mungu, tofauti na kwingineko kote kule duniani, kwa sababu duka hili lipo eneo takatifu, licha ya hivyo pia lipo katika utakatifu. Mimi ni Yohana Gervas, ni washukuru wote ambao tumepata kushirikiana kwa kuzungumza mawili matatu ambayo yatakuwa yametuwekea mwanga mimi na wewe, hususa ni mtumishi wa Mungu Anet, lakini pia hata mzungumzaji wa pili ambaye tangu mwaka 2008 amekuwa akimwamini Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikutakie mapumziko mema. Mimi ni Yohana Gervas, bye bye.
Kwa yale.